Uislamu ni dini ya maumbile na ni dini ya uhalisia, reality.
Ndio.
Na ikiwa Uislamu ni dini ya maumbile, ina maana inatambua maumbile ya mwanadamu jinsi yalivyo. Uislamu unafahamu wazi kabisa kwamba malezi ya kijana, ya mtoto, yanaathiriwa kwa njia moja au nyingine na wazazi wake wawili.
Ndio.
Na ndio maana ni Uislamu ulikuwa huko mbele hata ya science.
Naam.
Ukiangalia tafiti mbalimbali za watu wa saikolojia wanazungumzia kwamba tabia ya mtoto inafuata genetics au vile vinasaba vya wazazi wake.
Ndio. Vinasaba.
Kwa hiyo kama mmoja katika wazazi wake au wote wawili walikuwa ni watu wakorofi, wajeuri, makatili, na watoto nao watapata vile vinasaba.
Wataiga hivyo hivyo.
Hii ni science ilikuwa inazungumzwa, inasomeshwa mpaka mwaka 1960.
Ndio.
Ukiangalia katika vitabu vya masuala ya saikolojia walikuwa wakizungumzia mambo kama haya. Lakini Uislamu ulishazungumza karne 14 zilizopita kwamba sio sahihi, bali kullu mauludin, ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kullu mauludin yuladu ala alfitra, kila mtoto huzaliwa katika dini sambamba au sawasawa kabisa, dini sahihi kabisa ya maumbile. Kila mtu anazaliwa vile Allah amemwekea dini katika maumbile yake.
Ndio.
Kinachotokea, fa abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisani, ni wazazi wake wawili ndio ambao wanamfanya awe mnasara na tabia za kinasara, wanamfanya awe na tabia za kishirikina za kimajusi, au wanamfanya awe na tabia za Kiyahudi.
Ndio.
Kwa maana nyingine, Uislamu unaelekeza kwamba mazingira au malezi ya wazazi wawili ndio ambayo yanageuza yale maumbile ya mtoto aliozaliwa katika dini ya kimaumbile kuyafanya yawe katika dini tofauti.
Naam.
Kwa hiyo hii ilikuwa ni karne 14 zilizopita. Baada ya mwaka 1960 ikaonekana kwamba sheria hii au principle hii ya kisaikolojia ilitengenezwa katika misingi ya kibaguzi.
Ndio.
Walioitengeneza walitengeneza katika misingi ya kibaguzi, kwa maana of course wanasayansi wengi wako Marekani na nchi za kimagharibi, kwa maana ya kwamba watu weusi wana vinasaba vya ukatili, wana vinasaba vya yani wakaainisha.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ikawa hata sheria inaangalia kwamba watu weusi kimaumbile ni watu wakatili, wanaweza kukua, wanaweza kufanya kitu chochote. Kwa hiyo walikuwa wameweka katika misingi ya ubaguzi na wakaifanya kama ni science.
Ubaguzi, naam.
Lakini ukweli haukuwa hivyo. Sasa hivi wamegundua kusema kwamba hapana, sio sahihi. Ile nadharia yote ya zamani imetupwa. Wamekuja katika ile nadharia ya Uislamu kwamba tabia za mtu zinaathiriwa na mazingira. Mtu hazaliwi jambazi kwa sababu ana vinasaba vya wazazi wake walikuwa ni majambazi.
Ndio.
Atakuwa na vinasaba wazazi wake walikuwa ni warefu, atakuwa mrefu, labda walikuwa wanene, atakuwa mnene, labda wana rangi nyeusi, atakuwa na rangi nyeusi, labda amefanana na baba yake katika sura au mama yake katika aina fulani, lakini hawezi kufanana na mzazi wake katika tabia. Atakuwa ameiga tabia ya mzazi wake katika malezi aliyoyaona, akaichukua tabia ya mzazi wake, lakini haiko katika vinasaba.
Ndio.
Kwa hiyo mtazamo wa Uislamu kuhusiana na malezi ni wahusika wakubwa kabisa wa tabia na malezi ya mtoto ni wazazi wawili. Ndio maana tukasema Uislamu umeangalia malezi yanaanza kuanzia pale mtu anapoamua kumtafuta mwenza wake ili waweze kutengeneza familia.
Familia, naam.
Akikosea pale, hajakosea tu kwa nafsi yake, amekosea mpaka kizazi chake kitakachokuja, kwa sababu kitazaliwa katika misingi isiyokuwa mizuri. Na hapa ndo tunakuta kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka misingi imara kabisa ya Muislamu anatakiwa vipi aingie katika ibada ya ndoa.
Ibada ya ndoa.
Kwa maana kwamba anamwekea matayarisho ya kumfanya kuwa ni familia bora ya Kiislamu itakayemlea mtoto katika misingi ya Kiislamu, itakayefanya mtoto aathirike na zile tabia za Kiislamu ambazo zipo kwa wale wazazi. Kwa hiyo ikaweka vigezo, ikamfahamisha kijana wa kiume kwamba kwa kawaida mwanamke huwa anaolewa kwa moja kati ya sifa nne, ima uzuri wake au mali yake au nasaba yake au dini yake.
Naam.
Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mchague mwenye dini, mikono yako itafanikiwa.
Ndio.
Wanachuoni wamezungumzia nini maana ya mikono kufanikiwa? Maana yake ni kizazi chako kitakuwa kimefanikiwa kwa sababu umempata mwenye dini. Na kwa upande wa wanawake Allah subhanahu wa ta'ala akawaelekeza, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaelekeza wazazi wa binti kwamba anapokujieni mtu ambaye mtaridhika na dini yake na maadili yake, basi muozesheni. Msipofanya hivyo itakuwa fitna kubwa kwenye ardhi, kwa maana maadili yatakuwa yameporomoka.
Ndio.
Kwa hiyo hapa ndio kwenye msingi wa malezi ya Kiislamu. Ndoa baina ya kijana na msichana inafungwa kwa vigezo vipi? Wamechaguana kwa vigezo vipi?